Nimeona hii picha ya George Ruto, mbona watu wanamuingilia? Si huyu ndo mwenye ule manifest, ile manifest. Kijana ametoka kumanifest. Wachaneni na kijana. Kijana ametoka kumanifest mambo ingine ya kipedeshe. Because hebu angalieni vile hizi nguo zimejikunja kunja. Tuseme tu ukweli, unaona nguo ya huyu dem vile imejikunja na nguo ya George vile imejikunja. Si unajua tu kuna manifestation ilikuwa inaendelea hapa na hii ni asubuhi. Hakuna pasi. George amefurahi. Unaona ameonyeshwa mambo ingine huko za kipedeshe. Alafu mnajua mimi huambia wasichana, mimi huambia kitu ingine pia. Mdemule ako na haga kubwa sana. Zinakuanga tu yani watu wanakuanga wame exaggerate haga kubwa. Utu tu petit petit hivi tu size size, anaweza kufanyia style ingine usikie maire inatoka. Si dem konda na si dem nono, tafuta tu dem pedeshe. Kama uko na dem ako na haga well and good, but nasikia kijana George ameonyeshwa mambo zingine, amesmile tu, hata amesahau nguo zimejikunja kunja tu, anakaa mtu wa kifedule, lakini ai, ameonyeshwa huko kitu. Nyamuoni hadi dress ya msichana vile imejikunja huku. Watu wanasema ati oh, mtoto wa president anakaaje, ametoka kumanifest. Hakuwa na hizo nguo, hizo nguo inakaa amezivaa tu asubuhi, twende tukakunywe chai. Na hata mimi point yangu kitu nashangaa, George, kwani unatembea na kina nani? Ni mabeste wako wa gani? Because we pia umetoka mashughuli zako za kipedeshe, unaambiwa simama upige picha na unaona vile nguo yako inafaa, inakaa. Nguo yako inakaa kishebedu na we unasimama. We unatembea na kina nani surely? Ama unatembea na ama makanga? Because unakubaliaje kupigwa picha hivyo kifedule? Kwani unatembea na ama konkodi? Tuwache makonkodi wafanye kazi ya mat. We uvange tu kipedeshe, ukae tu yani msafi. Sasa hizi ni nini? Hizi nguo tu yani. Sasa mimi tunajua tu, mimi najua we ni mtu msafi. Najua hapo umetoka shughuli na umemanifest. Na hapa kama umemanifest bila nini, kidogo kidogo utaambiwa, hey, we are expecting. Tutaona. Tutaona matunda, matunda itajitoa. Cheki kasichana kamefurahi kwa hiyo picha. Kasichana angesmile hata ungeona ile. Because anajua hapa niko mbele. Kasichana kanasikia tu, oh, money, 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 money. Hey. Kasichana kanasikia musuli. Ay. Kasichana kanajua hapa, mimi sasa nimeangukia. Kasichana kana, who are you dating? Siwezi sema, it's private. Lakini my friend George, tafuta watu wa kipedeshe kwa circle yako. Kuna watu tu wafai kuna mapicha zingine zako hatufai kuona. Unajua kama ni picha, piga picha kama uko smart. Umevaa shati iko sawa. Ukitoka shughuli yako sa ile private, si mtu. Alafu unajua hii si picha ati umepigwa off guard. Si picha umepigwa off guard. Kwani nguo zenyu zimejikunja aje? Unajua kuna zile picha unaweza sema hii picha ulikuwa unatembea. Unajua ulikuwa unatembea ukapigwa picha na huku unajua. Hiyo tunaweza sema labda yani huo ni mtu wa kifedule sana amekupiga picha kama unatembea. Lakini hii picha huyu mtu we umekubaliaje kupost nguo yako inakaa hivyo? Brand. Wacha nikwambie vile muambia wasanii brand. Ukishakuwa we ni nani, we ni nani, tengeneza brand. Sasa hizi ni picha za kifedule. Utafanya hata watu wakose kupanda hiyo nganya because ya vitu kama hizi, because wakikuwa associate na hiyo nganya, mwenye nganya pia anafaa kukaa vizuri. Mwenye nganya pia akitoka kufa, yani hatufai kujua mambo yako kama hizi. Najua because mimi mtu akisema huyu dem ni fan, mimi hapana. Yani hii ni evidence. Nguo gani zinajikunjanga hivyo? Ni manifestation gani hiyo? Yani mimi nimeangalia, unajua nilikuwa nafikiria, nimeona picha George. Sasa mimi naangalia, nashangaa watu wana comment za ufedule. Lakini sioni ile comment natafuta because mimi nimesoma hapa. Hii shati imejikunja kutoka kwa lebo hapa. Unajua ile kitu inakuanga kwa lebo hapa ya shati. Hadi longi huko chini. I had up. Unajua alafu denge amevaa zile dress unatoa na hivi na juu inaanguka. Unajua kuna zile dress huyu dem amevaa zile dress ukipiga hivi inaanguka. So palitajikunja ni huku.
Lakini kijana George nakaa alikuwa anasumbuka kutoa hiyo shati. George bana, kuna vitu zingine usikubali upigwe picha. Usikubali watu wengine wakupige picha. We ni brand. Sawa, usikuwe mtu wa kifedule tu unasimama picha. Angalia vile umevaa. Na kwani because niko sure huyu kijana atembeangi peke yake, ako na mabeste. Kwani hao mabeste wako hata hawezi kukwambia bro, hiyo nguo imejikunja kunja sana. Kwani uko na mabeste wa kifedule aje? Hawezi kuambia bro, hii nguo inakaaje, usipige nayo picha. Ah ah. Inamaanisha hata wewe unatembea na kila mtu ule tu because uko na do. Kila mtu wako kwa circle yako anakupendea tu ya do. Wanaona tu ukifanya blunder na wanafurahi because how unasimama unakubali kupigwa picha na denge kama huyo, hata kama si denge wako na nguo zako zimejikunja. Hapana, kwendangi hivyo. Kwani we ni fala? Last time I checked ulizaliwa Nairobi. So piga picha kiPDG. Sawa, piga picha kiPDG. No matter watu wanasema ye budako, ye budako, ye we piga, we ni mtu mwingine, piga picha vizuri, kaa vizuri, vaa vizuri. Vaa tu kama mtu tu ako na akili. Hata hizo nguo ni poa. Actually si kuvaa, hizo nguo ni poa, lakini make sure saa ile unapigwa picha unakaa fiti, ama jisurround na watu tu wako na akili. Watakwambia bro, hata kama wengine jaribu, si kila mtu wako kwa circle yako na kupendea pesa. Enda uchukue hata ule best yako ule wa moshadha, lakini ako na akili, ama utafute designer, utembeange na designer akwambia, ah, my friend, hiyo nguo haikai poa ndugu yangu, hapo hapo msimpige, usipige picha. Ama ukitaka tu picha, mtu anataka picha na unaona ukai poa uko bro, cheki is right time. Na mtu mgani anataka picha? We pali huko kwanza inafaa kuwa pali pa kipedeje. Uko wapi hapo unakutana na watu wa kifedule wanataka upige na we picha na unakaa kifedule. Yaani hakuna venye hii ngori unaweza jitoa. Unajua, conclusion itabaki tu ndugu yangu ulikuwa unafanya manifestation. Mi hata nataka watu wanakuita tu manifestation. Wasikuite George. George bana, mambo gani hii George? George anakaa tu mtu, hey, hii ni shughuli tunapiganga chini ya maji. Unapiga shughuli chini ya maji watu wasijue mambo yako. Hey, kasichana kamesmile. Hey, kasichana kamesmile. Anajua tu. Kasichana kanajiona tu ndani ya BMW. Unajua tusichana tu siku hizi, ukisema, Benz, Oh, sorry, si BMW, Mercedes. Oh, Mercedes. Kasichana ulikuwa na nani? Nilikuwa na mfuko. Ah, mashallah.